Mtazamaji wa CCWC Media, mimi naitwa Elisha na hii ni media ambayo inakupa taarifa zote ambazo zinaendelea hapa kanisani CAG iliyoko hapa Morogoro. Nikufahamishe, mara baada ya ibada tunapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya washirika na mtumishi ambaye amehubiri leo. Tutakuwa na Apostle Francis ambaye yeye ndiye amehubiri humu ndani akisema kwamba kipi ambacho unakimiliki mkononi mwako. Tupata nafasi ya kumsikiliza mtumishi Apostle, lakini pia tutasikiliza na watumishi ama waumini ambao walikuwepo leo kanisani. Twende tukawasikilize. Mtazamaji wa CCWC Media, niko na mmoja kati ya apostle ambaye leo ndo amefundisha, ile Francis Mbago Tingatinga. Tuko naye hapa, tuko na maswali machache atufahamishe kile ambacho amekihubiri humu ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Kwanza hongera sana kwa ibada, ilikuwa ya kufana.
Nashukuru sana. Amina.
Ulifundisha namna mtu ana kitu gani mkononi mwake.
Una kitu gani mkononi?
Yes, kipindi unafundisha nikanoti kitu kipindi ambacho umetolea mfano wa Musa. Alikuwa na ile fimbo, inawezekana hakujua tafasiri ya ile fimbo.
Yes.
Sasa kwa mfano wa Musa, nataka nirelate na watu ambao walikuwa kanisani na wengine ambao wanatutazama sasa hivi. Mtu anawezaje kutambua ana kitu gani mkononi mwake?
Kwanza ni rahisi sana mtu kujiona kwamba hauna kitu, na hii inatokana na kwamba vile vitu ambavyo unavyo au vichukuliwi uthamani wake kama vile Mungu anavyochukulia uthamani. Na ndio maana kama walikuwepo kwenye ibada nikasema kama huna chochote una mkono, na nilitumia ule kwa sababu kuna wakati Mungu akamwambia Musa aweke mkono ndani ya joo lake, alipoutoa ukawa na ukoma, akaurudisha, alipoutoa ukawa umetakasika.
Naam.
Manake mkono tu unaweza kufanya muujiza.
Naam.
Sasa watu wengi, ukisema mtu hana kitu unakosea, sababu kama hana fedha mkono anao, na kama hana fedha kuna rasilimali zingine watu wapo, kwa maana kwamba kupitia watu baraka za Mungu zinakuja kwa watu. Namna vile unavyorelate na watu ndivyo Mungu anaweza kufungua baraka. Kwa mfano, pengine naweza kuwa na mahitaji kufanya biashara, mtaji sina, lakini yupo kuna mtu ana fedha ajue azifanyie nini.
Naam.
Maanake akipata wazo kutoka kwangu anaweza kunipatia ile fedha. Kwa hiyo watu wana talent. Talent kwa Kiswahili inaitwa nini?
Kipaji.
Kipaji. Unaweza kuwa una fedha lakini una talent. Unaweza kuwa una fedha lakini una imani.
Naam, kweli.
Sasa hamna mtu anayekuja kwa Yesu pasipo imani. Na ukiwa na imani unaweza kupata chochote.
Aha.
Ukiwa na imani unaweza kupata mtaji.
Sawa.
Ukiwa na imani unaweza kupata nyumba. Kwa hiyo mtu ambaye anafikiria hana kitu chochote, kama ameokoka basi anayo imani.
Sawa. Lakini pia kuna kingine nikukumbushe, ulizungumzia masuala mazima ya wito. Sawa. Nitarudi pia kwa Musa. Nataka kufahamu kuna uhusiano kati ya kumiliki kitu, kuwa na kitu mkononi kinaambatana na kuwa na wito.
Kabisa.
Nataka kufahamu uhusiano uliopo.
Katika ufalme wa Mungu, kama huna kitu mkononi, maana you cannot deliver. Maana huwezi kuitwa.
Hawezi kabisa.
Hawezi. Ili uitwe lazima uwe na kitu mkononi. Na ndio maana ukienda kusoma katika kitabu cha Hosea anasema kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu, mimi nami Mungu nimekusahau wewe, usiwe kuhani katika nyumba yangu.
Sawa. Lakini pia nakukumbusha kingine, ulizungumzia pia masuala ya utoaji, ambako kwenye utoaji nafikiri ni somo ambalo lina nguvu kubwa sana. Natamani kama wakumbushe watu nguvu iliyopo katika utoaji, kwa sababu watu sidhani kama wanaamini kwenye utoaji, kwa sababu ulisema kwamba kama mtu anaweza, wewe mwenyewe ulitolea mfano, una uwezo kununua gari pasipo kutoa fedha, lakini pia namna ya kutoa, yule anayetoa na mtu ulimtolea mfano alitoa noa yake, ni utoaji ambao una imani kubwa sana. Nafikiri watu wengi walimbeza kutokana na namna ambavyo alifanya ule utoaji. Nataka watu wajaze imani katika swala la utoaji, namna gani utoaji una nguvu hasa katika imani.
Katika vitu ambavyo vinapingwa sana na katika vitu ambavyo vinaleta mjadala mkubwa sana ni eneo la utoaji. Na kwa nini vinapingwa? Kila mmoja anakuja na mawazo yake, lakini mawazo ya Mungu yatakuwa yamebaki, yatasimama. Na kwa nini unapata upinzani sana kwenye utoaji? Kwa sababu hapo ndipo kwenye njia ya kufanikiwa. Anasema kama unataka kupata utoe. Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea.
Okay.
Anasema ukitoa, kile kipimo unachotoa Mungu anakirejesha kwa kusukwasukwa, kusindiliwa, hata kumwagika. Maanake Mungu anachokupa ni mbegu, na kwa imani unatakiwa uipande mbegu ili izalishe. Hakuna mbegu inaotoshaga.
Izalishe matunda. Lazima izalishe.
Kwa nini Mungu anataka utoe?
Anataka utoe kwa sababu hiyo ulionayo ni mbegu ambayo haitoshi. Naweza kuwa na 100,000, lakini ukiangalia kwenye real sense 100,000 mimi hainitoshi. Sababu Mungu anataka kunisaidia, ananipa moyo na imani ya kutoa 100,000. Nikitoa kwa uaminifu nashangaa navuna milioni ambayo ni tofauti na 100,000 isiyotosha.
Yeah, kweli.
Milioni itanitosha, nitafanya moja mbili tatu. Na nikasema pale, kama umefuatilizia katika utoaji waga hamna huruma, kwa sababu kanuni toa pokea,
Kweli. Toa upokee.
kupanda na kuvuna. Nikatoa mfano yule mwanamke wa Sarepta alibakisha unga mchache, kipimo cha kupika mlo mmoja na mafuta machache, lakini bado Mungu akasema atoe. Mtumishi wa Mungu akasema nipe andazi kidogo nile. Sasa yule mama akawaza, unga wenyewe ni mdogo. Akamwambia yani hapo tumebakiza unga kidogo na mafuta kidogo, na hapa na kusanya kusanya kuni niende kupika unga uliobaki mimi na mwanangu tule tufe. Sasa kama ingekuwa na mwanao huruma, sema basi kama umebakia kidogo basi nenda tukapike na mwanao mle, basi mimi mtumishi wa Mungu hapa nitajua cha kufanya.
Yeah, mle.
Lakini yeye akamwambia sawa, wewe nenda kanipikia mimi kwanza andazi na ukileta, alafu ya mambo mengine ukafanye kama ulivyosema. Hata mtumishi wa Mungu alijua huyu amebakiza unga kidogo, lakini namna pekee ya kumuokoa huyu mama ilikuwa lazima atoe.
Lazima atoe.
Matokeo yake ni nini? Alipotoa, kila alipoenda kupika mafuta yalibaki, unga ulibaki, havipungui.
Havipungui.
Sema yule mama alikuwa mlokole, hakuwa mfanya biashara. Angekuwa mfanya biashara angekuwa bilionea sasa.
Maana yake biashara zake zingekuwa zinazaa.
Hiyo hiyo sinajaza kwenye mafuta, yani najaza kwenye vichupa vingine mafuta naenda kuuza. Haya si hayapungui.
Yako vile vile kila anapotoa maana hayapungui.
Kwa hiyo muda wote wa njaa yeye angekuwa anauza unga na mafuta.
Yeah.
Kwa hiyo kuna nguvu katika utoaji, na watu wengi wanafeli hapo kwenye utoaji. Ukitoa anapokea. Kuna andiko moja watu wanapenda kulitumia, na Mungu wangu atakujaza kwa kila unachokihitaji kwa kadri ya nguvu yake katika Kristo. Hili neno alilisema Paulo, anasema Mungu wangu atakujaza kwa kila unachokihitaji katika Kristo. Watu wengi wanalitumia ili andiko kwenye maombi, Mungu atanijaza kila ninachokihitaji, Mungu nijaze kila ninachokihitaji, lakini hawajiulizi kwa nini Paulo aliomba haya maombi. Sawa sawa. Ukisoma Biblia unakuta watu walimletea sadaka, wakamletea watu vitu mpaka akawa na vingi. Sasa ile tendo likamkumbusha kuna wakati watu walikuwa wanagoma kutoa, kuna wakati wanatoa. Sasa kipindi hiki wametoa, maanake wamekutana na mahitaji yake na wanamwezesha kufanya huduma zaidi, ndio anawabariki sasa na Mungu wangu, kwa sababu mmeleta, Mungu wangu awajaze kwa kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika Kristo. Sasa kama unasema Mungu akujaze kwa kadri unavyohitaji, kwa kadri ya utajiri wake, mimi nakuuliza kwa kipi ulichokitoa?
Kwa lazima utoe ili
Kanuni ya utoaji, panda uvune. Na Biblia inasema madam dunia idumupo, kanuni ya kupanda na kuvuna haitabadilika, Ni hiyo hiyo.
ni hiyo hiyo. Toa upate.
Unataka fedha, toa fedha.
Mtumishi, tuna mengi ya kuzungumza. Nafikiri tutaonana mara baada ya ibada ya pili.
Amina.
Mungu akubariki sana kwa neno lako la leo.
Amina.
Nilikuwa nafanya mahojiano na washirika ambao walikuwa kwenye ibada, nikawa nauliza kuhusiana na kitu ambacho wanakimiliki. Kuna wengine leo ndio wamejua kwamba ni namna gani wanapaswa kutambua umiliki wako uko vipi na namna gani unaweza kutumia kitu ambacho ulicho nacho kutoa ili upate.
Amina.
Kwa neno lako la leo ambalo umelihubiri pale limesaidia watu wengine, kwa sababu kabla ya niliongea na wengine nikauliza hilo swali. Ndio maana nikataka kujua faida ya utoaji, namna gani mtu anaweza kujua kuna faida gani katika kutoa.
Amina. Amina.
Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana.
Amina, amina.
Amina.
Mtazamaji wa CCWC Media, nikufahamishe tulikuwa na mchungaji Apostle hapa, tulikuwa na Apostle Francis ambaye yeye alikuwa ndo akizungumza na sisi akichambua kile ambacho amekihubiri humo ndani, lakini pia tukapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya waumini ambao wao walikuwa ni wasikilizaji wa neno wakalichukua na wakalifanyia kazi. Nashukuru kwa ambao umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikufahamishe kupitia mtandao wetu wa kijamii unatupata kama CCWC Media. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment kwa ajili ya kuweza kucomment kwa taarifa zote ambazo zinaendelea, lakini pia nikufahamishe sisi tupo hapa kila siku, unapata taarifa zetu zote ambazo zinaendelea hapa kupitia CCWC Media. Sisi ni watu ambao tunakupa taarifa zote ambazo zinaendelea hapa kanisani kuanzia siku za ibada Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Hii ni ibada ya kwanza, tuna ya pili, ya tatu na ya nne. Stay tuned. Bye bye.